Kama wao walivyokufuru, muwe sawa tu, muende kumoja. Kwa hiyo binadamu kaachwa huru na ana khiari yake. Hivi vitu ni viwili viwili, akikosea kuchagua, gharama ya kukosea kwake itakuwa inamrejea yeye mwenyewe. Akijua kuchagua, faida ya kuchagua kwake kitu bora na sahihi ataipata mwenyewe. Lakini Allah hamlazimishi mtu hapa duniani. La ikraha fi dini, kasema Allah, sitaki patumike nguvu kuwalazimisha watu, lazima wakitaka wasitake waamini, kwa sababu nimewaacha huru, nimewapa khiari baada ya kuwapa vipawa. Wana akili na wanajua zuri na baya. Qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, uongofu na upotofu vitu viko tofauti, kila mtu anajua uongofu uko huku na upotofu uko huku. Anayechagua upotofu ana sababu zake, mwachie, usimlazimishe kuachana na alichokipenda. Faman yu'min faman yakfur bitaghut, atakayevikufuru vitu vipotoshi visivyokubalika na Allah, wa yu'min billahi, yeye mwenyewe akaamua kumwamini Allah, faqad istamsaka bil urwati alwuthqa, huyo kashikilia kishiko imara, la mfisama laha, hakivunjiki. Kama kashika mahala hapavunjiki, basi popote atakapoburuzwa ataenda nacho, hakimtoi. Iman wal amal. Kama hakuridhika na hilo mtu atachagua dunia yake, aangalie hatima ya mambo yake itakavyokuwa. Qul, sema ewe Mtume, taalau atlu ma harrama rabbukum alaikum, kama hamuyajui ya haramu njoni nikusomeeni. Anaambiwa Mtume, qul, sema, waambie watu wako, kama hamuyajui ya haramu, taalau, hebu njoni, tegeni sikio, nisikilizeni kwa umakini. Atlu, nikusomeeni, ma harrama rabbukum alaikum, mambo ambayo Mola wenu amekuharamishieni. Kama hamuyajui ya haramu, njoni nikusomeeni yaliyo ya haramu. La kwanza, alla tushriku bihi shay'a, Mola wenu aliyewaumba amewaharamishia kumshirikisha yeye na chochote. Yani sanamu ukalifanya ndo kama Mungu, jiwe au mti au dhahabu au fedha, vitu mmeumbiwa nyie kwa matumizi yenu, nyie ndo mvifanye miungu. Hili ni haramu, amelikataa Mola wenu. Wabilwalidaini ihsana. Jengine aliloharamisha Allah ni kuwaasi wazazi wawili. Amewaamrisha kila aliyezaliwa.